Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Aunty Ezekiel pamoja na mashabiki zake bwana. Kwa sababu sasa hivi tunaona mambo yanazidi kuwa mambo. Hawa mastaa bwana sasa hivi wanakuwa hawawaachi wale mashabiki zao ambao wanakuwa wanaleta maneno ya shombo shombo, wanakuwa wanawajibu pale pale. Kwa hiyo manake sasa hivi mastaa hawa si wanyonge tena. Zamani kulikuwa na zile usiwajibu mashabiki, sisi mashabiki zako sijui ndio nini nini, sijui ukijibu mashabiki watakuwa ni follow, sijui nini nini. Lakini sasa hivi mambo yashabadilika kabisa. Mambo yashabadilika kabisa. Sasa Aunty Ezekiel bwana ameweza kuposti hapa video yake safi makini akiwa na tangaza zake kuhusiana na issue nzima za vipodozi, masabuni sabuni haya na nini, kwa sababu sasa hivi tunafahamu hao mastaa wetu sasa hivi pia wamewekeza sana katika biashara, au sio? Kuna hii hapa video ambayo kaweza kuposti, tumsikilize hapa.
Hey, mambo. Leo nimesema nije nishare na nyinyi kitu ambacho nahisi kwa wale ambao wanaendelea kutumia product zetu za Murua, haswa sabuni Murua, lotion.
Haya jamani, hiyo ilikuwa ni tangazo tu. Akaja tu akaandika kwamba wale wenye madoa na vipele chunusi na hata alama ambazo ulipaka sana cream ikakuharibu, basi yale madoa yote yanaisha ndani ya muda mfupi tu. Inaitwa V Plus, inaondoa aina zote za madoa. Kwao alikuwa anatangaza tu sabuni yake na nini, au sio? Sasa baada ya kutangaza hivyo, kuna shabiki hapa ambaye ana alafu shabiki sasa jamani ametokea Wasafi, na tunafahamu Aunty Ezekiel na Wasafi kwa namna moja au nyingine lazima mapatano yasiwepo makubwa, kwa sababu tunafahamu aliweza kumwacha Mose Iyobo akaenda kwa Kusa. Kwa hiyo maana yake Wasafi kwa namna moja au nyingine huenda baadhi yao wana hasira. Sasa huyu hapa anajiita Wasafi Maid, kwamba Wasafi Maid si harusi, akaweka namba yake hapo ya simu. Anasema amekuja na kumwambia Aunty Ezekiel kuwa ila ujue Aunty Ezekiel wewe ni mzuri sana. Ni mzuri sana yani. Sijui kwa nini tu huolewi. Haya, Aunty Ezekiel bwana baada ya kuona comment akaja akamjibu huyu kwa kumwambia kwamba pole mwaya, nina ndoa mie, DIDA subiri. Anasema labda kudumu ndo mtihani. Unaona bwana. So Aunty Ezekiel anasema ana ndoa nyingi sana ambazo ameshaolewa, lakini kudumu ndo mtihani kwake, kudumu ndo imekuwa shida kwake, lakini kama ni ndoa tu anazo nyingi sana. Huyu akaja akasema Aunty Ezekiel umewaza nini hilo jibu? Kwa sababu kumbe wewe Aunty Ezekiel, kwa sababu amecheka kwa nguvu. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kwa hiyo Aunty Ezekiel kumbe hauna nywele kichwani. Aunty Ezekiel akaja akamwambia kwamba kwa hiyo hayo ni akaweka zile nywele za sehemu za asili ambao wanaita ni jamani, hili ni tusi ma sehemu za nywele za sehemu za asili. Okay. Naweza nikataja hapa alafu ikawa nimevunja maadili ya Kitanzania. Huyu akaja akasema kwamba hivi hawa binadamu wanatakaga nini kujibiwa tope hivi. Anasema you made my day. Kwa sababu kwamba dado na una mawakala kama hauna. Anasema vipi dado na mawakala kama hauna? Okay. Huyu akaja akasema, Shamsa Ford akaja akasema wakudanga wanakuita. Eti wakudanga wanakuita, kwamba bwana anafanya biashara hiyo, lakini mwisho wa siku wanaita ni wadangaji tu, kama Gigy Money alivyosema kuwa hawa mastaa ambao wanakuwa wanafanya hizi biashara na nini, wanakuwa wanajishikiza tu, lakini wanakuwa wanafanya kazi ya kudanga. Huyu akaja akasema kope ya wadangaji inajulikana tu. Ya Shamsa Ford, huyu akaja, by the way aliye comment hivyo kudanga wanakuita, huyo ni Shamsa Ford. Aunty Ezekiel akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba my boyfriend kwamba hilo sio danga langu bali ni boyfriend wangu. Yaani hapa maana yake ni kama vile wanaigizana kuwa aliyesema ni boyfriend wangu sio danga, ni alikuwa ni Nifa. Alimjibu Gigy Money kuwa bwana sasa hivi kwa tuache kuwa na maboyfriend eti mnasema ni madanga. Yakaja akasema kwamba Anasema ila li anti lizuri kusa na faidi sana yani. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kuwa toa filter shogangu tukuone sura lako lilivyo libaya. Aunty Ezekiel akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba hunijui my love, nilikosa vyote ila ngozi tu, sina mshindani, hata mamako wa kambo hapiti. Aunty Ezekiel ni majibu juu ya majibu. Anasema kwamba hata mamako wa kambo anipiti. Anasema sina sura lakini kwa ngozi nilikosa mshindani. Yakaja akasema wewe achana na anti, ana ngozi tamu huyu dada mpaka namtamani. Huyu akaja akasema kuwa nani tena mwingine hapa ambaye amejibiwa na Aunty Ezekiel. Sasa kwamba anasema hivi Aunty Ezekiel, wewe una madoa, una vipele, una chunusi kweli wewe? Sidhani, hakika Mungu ni fundi bwana. Yakaja akasema kwamba vipi wanapaka wanawake tu au mpaka wanaume? Hapa anauliza kuhusu vipodozi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ila Aunty Ezekiel wewe ni wa zamani sana jamani. Kusa unamuonea tu, ungetafuta saizi yako ukawa naye katika mahusiano. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema Aunty Ezekiel, share na sisi pia kuhusu kutengeneza makalio. Akaja akasema kwamba you are so beautiful woman. Akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba dada unapatikana wapi? Mimi nakutaka wewe sitaki. Tunakutaka wewe sitaki sabuni. Yakaja pia akasema kuwa mama uko vizuri kwa sababu kwamba mimi anakutaka dada na kupataje? Yakaja akasema halafu mimi nahitaji uso wangu vidoa ni vidoa kidogo. Okay. Huyu akaja pia akasemaje huyo? Hapa natafuta comment ambazo Aunty Ezekiel kaweza kuwajibu kwa sababu huyu akaja akasema safi sana Aunty Ezekiel, Aunty Ezekiel kwa product huku ndio kukua sasa. Sio unatuonesha makalio na mapaja kila kukicha. Anasema usirudie tena kutuonesha mwili wako. Hatutaki mwili wako, tunataka bidhaa. Kwa sababu kwamba hata bora Aunty Ezekiel kwa herufi kumi kumi sio vya malaki. Hapa tutanunua, ngoja nivunje kibobu changu 10,000 haikosi nadhani. Okay.